One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. This is One Day Yes TV. Kama huja like, fanya like, subscribe na comment pia itakuwa umetisha zaidi.
Tuko na Beka Boy.
Bila kusahau mabosi zangu ambao wanazidi kutufanya mpaka sasa hivi tunang'aa One Day Yes TV online.
Tuko na Beka Boy.
Sasa ipo hivi bwana, mbele ya screen za One Day Yes TV tunakuja kumtambulisha kijana Smart Boy, ataweza kutueleza mambo mengi sana, ataweza kutushauri mambo mengi, tutagusia mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake, maana tunavyomtambua, tunavyomuona bado hatujamuelewa kivile, ila atatuelewesha yeye ni nani, ametokea wapi, anafanya kazi gani. Yes, kama mnavyomwangalia chini juu ameweza kudrip ile mbaya sana. Mimi nitaanza na kudrip alafu baadaye tutamfuata, au sio bwana? Blaza, mambo vipi?
Fresh tu.
Yeah, tunaona umeweza kutupia ile kinoma sana.
Ya kawaida yangu hiyo.
Yeah, labda tukisema chini juu, sawa, chini juu, tunaanza kwenye kofia mpaka kwenye raka hizo hapo. Imechukua kama shilingi ngapi?
Hizo nguo zangu zimetokea kama 150,000 hivi.
100,000. Basi twende kwenye chini mguu hapo, imeenda shilingi ngapi?
Japo imechukua 25,000.
25,000. Alafu kuna jinsi fulani.
Hiyo ya chini.
Yes.
Hiyo kama kibentena hichi. Sijachukua hela nyingi sana. Si unajua sisi hatutaki kuvaa kama wengine.
Yes.
Jinsi wanavyovaa kwa kufananisha mtu fulani amevaa hichi na mimi nitaka nivae kama hichi.
Asante.
Ya mimi nimevaa kivyangu. Kambini kama hivi najiona kama mimi niko mwenyewe kwa sababu si unaelewa mambo ya subscribe na promote singi.
Yeah. Yeah. Imechukua shilingi ngapi yenyewe?
Hii hapa imechukua 12,000 tu.
Wametisha zaidi. Basi juu hapo t-shirt
Hii t-shirt imechukua 20,000.
20,000, juu kofia.
Kofia imechukua 5,000.
Ya, pia naona kuna bangili fulani hapa alafu naificha watazamaji waone.
Hii bangili niliwahi kununua 10,000.
Yes. Yes, 10,000.
Lakini sasa hivi imeshachakaa, kwa hiyo unaelewa vitu kama hizo.
Yes, bwana ameweza kutupia ile kinoma sana, tutakwenda kumfahamu kijana, aweza kujieleza vizuri. Ukiangalia kwenye dripping kabisa ameweza kuzingatia ile kinoma sana. Wewe Gaza anakwenda kwa majina kama nani?
Yeah. Mimi naitwa Young Rapper P4 Mnyama, sauti ya rapa.
Yes. Yeah.
Ukitaka kunifahamu sawa, ingia nani TikTok utanipata, ukiingia YouTube utapata Golden Music.
Yes. Golden Music.
Nishawahi kupiga collab na kina Follow Tour Music.
Yes.
Omama Ngili, Omama alikuwa kingaliki, Young Fisi Follow, tukapiga kitu kimoja hapo, na mimi nilikuwa naimba na kina Jumakane gani.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwaga sauti ya rapa kwenye muziki.
Juma Kane gani? Yeah.
Yeah.
Yeah, labda sauti ya rapa kwenye mziki. Tugusie hapo hapo kwenye ngoma ambazo uliwahi kuzifanya hapo before.
Yeah.
Tukiangalia life story yako, sio mtu ambaye umefanya kazi nyingi hapa kwetu kambini. Labda ulikuwa wapi siku hizo zote?
Hizi siku nilikuwa niko Kongo, nilikuwa napiga mambo, si unajua bosi wangu Bakari Boy.
Yeah. Yeah.
Yeah, alikuwa ametumia, alikuwa niwahi kunitumia hela, akanitoa, nikaenda Kongo, nikaenda Burundi, nikafanya kazi. So, sasa hizo kazi hatujawahi kuposti, ila tukiposti tu zitafika YouTube, wengine utazipata.
Yes. Yeah, labda kwenye ngoma ambayo umeweza kufanya na Follow Bugatti katika hiyo Matete, akiwemo alikuwa bado yupo Omama, akiwemo ni tuseme ni True Music au sio bwana?
Omama, Young Fisi, True Music.
Ya, labda tu watazamaji wangehitaji kusikia verse ambayo uliingiza kwenye hiyo ngoma, basi kidogo wakumbuke, yes, alikuwa ni mwamba kweli ama vipi? Yeah, wangetamani kusikia ka verse kidogo ambako uliingiza.
Yeah, usijali kitu kama hicho kwa sababu mimi ni msanii.
Yeah. Yeah.
Na ukitaka kusikia acha nikusikize tu kisoti.
Yeah.
Kwa sababu ni kama episode ya ole pisani bishiki wata longe ebe ibilefi nelofyo nelofyoto ole pisani bishiki wata napeleka mbele mbele puta puta kwenye matembele midurapa niko hapana papasa na putaka sibishani na mapaka nilofyo nelofyo lome pete bilembe kaleso au basi hiyo verse iliendaga yani.
Yeah. Yeah. Eh bwana, uweza kutisha.
Ya, mimi natisha kwa sababu na maunyama mwingi sana.
Ya, labda tushikilie hapo hapo kwenye hiyo verse, labda aliyeandika hiyo verse alikuwa ni nani mwenyewe au vipi?
Mimi ni mwenyewe kwa sababu mimi sijawahi kuandikiwa verse na mtu yoyote.
Okay, unajitegemea wewe kama wewe. Yes, labda mpaka hapo umeoa.
Mimi sijaoa na nataka nikaoe.
Yes.
Natafuta mchumba.
Yeah, unaweza kutisha sana.
Yes, labda tuende upande wa pili kwenye verse yako, nimesikia umemtaja Nelopani sana humo, umemtusi, imekuwaje sasa?
Mimi kwa kumtisha, kwa kumtukana neno fyoto, neno pane. Ni kwa gisi tulikuwaga tumetokea kipindi hicho. Kwa kusikia gisi ametokea na kwa kumtukana ole bisani bya maka ya kipindi hicho nilikuwaga niko na mazaka. Sasa hakuji kuongelea kuhusu mazaka kwa Kiswahili. Kwa kuhusiana na mziki angeongea kwa Kiswahili mimi ningemuelewa, lakini so tofauti kitu kimoja tu.
Akakaa kando. Kwa sababu hivyo mimi nimemkanyaga. Sasa hivi Nelopani ni boda. Na yeye hapa nataka ikifike tu uposti tu, kwa sababu iende tu, kwa sababu Nelopani sasa hivi ni boda. Mimi nipo msanii, aliwahi kunitukana, akawahi kunitembezea voice of rap, akawahi kunitembezea maneno fulani, lakini hakuiti vitu kama hivyo ya. Sasa mimi hapa nipo tu, mimi naimba na Juma Kane gani ndo mtu anaye ni support, na Bakari Boy ndo bosi wangu, na nataka nikafanye kitu ili Nelopani akanielewa, ajue kwa nini Ubeka mbona anaendelea, na wakati yeye aliwahi kuzima toka Afra tu, kwa sababu maisha yangu nimeweka kwenye mziki, vitu kama hivyo, nimeweka maisha yangu kwenye mziki. Nelopani ameweka maisha yake, yani anafanya mziki, anafanya ubodaboda, anafanya nani direct dalali, anafanya vitu mingi sana. Kwa hiyo so nikaviongelea kwa sababu yeye hawezi akashindana na mimi. Mimi hapa nipo na ujuzi mkubwa sana, kwa sababu nisha kutembea, nishawahi kufika Burundi, nishawahi kufika Dar es Salaam, nishawahi kufika Dodoma. Sasa yeye hajawahi kufika sehemu tofauti na Kongo. Sasa hapo mimi namshinda kwa sababu kipato ninacho, elimu ya muziki ninayo.
Yeah. Yes. Yeah.
Tukisema tupige nyimbo sasa hivi ya Kiingereza, mimi namshinda kwa sababu nimeona vingi, nimesoma Kiingereza,
Yeah.
Sasa unatisha kumbe kaka.
vitu kama hivyo.
Tena Kiingereza unatupia momo nyavu sio bwana.
Mimi natisha.
Na sasa labda tusikie kidogo labda English, yani utungi hapa hapa ili watu waamini bwana huyu jamaa ni mwimbaji anajua kutupia mavoko ya Kiingereza sio bwana, tupia kaka.
Ya, mimi naweza nikaimba lakini sio kwa sasa hivi kwa sababu mimi natunga vitu. Nataka kwanza kuongea hapo afu give me love, my baby give me love.
Yeah. Yeah.
Ah, big love. I said me love, give me love, give me love. I said me love, give me love, give me love. Yeah, kwa sababu unajua hapa niko kwenye interview, vitu vinaenda, so nataka nikaongelee vitu kama hivyo kwa sababu tirestere da mon cœur ozawanga wa mote obefatwe na onda we.
Yeah. Yeah.
Ya maisha kama mziki, mimi sitegemee pengine.
Yeah.
Bakari Boy ndo bosi wangu, nishafanya mambo mengi maunyama.
Yeah. Yeah.
Kufanya collab na True Music niliwahi kupiga 900,000 nikawapatia mimi, Bakari Boy akanitumia 300,000, ikakuwa 1,100,000 200,000.
Yeah. Yeah, labda ni msanii gani mpaka sasa hivi hapa kambini Nyarugusu ambao unasema huu hajui na anakuchefuaga sana?
Ya, msanii mwenye alikuwa ananichafua alikuwa Nelopani, lakini kwa sasa hivi hayupo, ni boda boda, haniwezi kwa sasa hivi, anga zangu ziko mbali sana,
Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna msanii. Yeah, kwa sasa hivi hakuna msanii ambaye anasema huyu hapa afanyi vizuri, kwanza na nikipata nafasi ya kutunga ngoma kumchoma na mchoma kweli. Hayo.
hayupo sasa hivi kwa sababu Kedi Mnyama alikuwaga akafanya kazi ya mziki.
Nyanyua mic. Nyanyua mic.
Kedi Mnyama alikuwaga akafanya kazi ya mziki, lakini kwa sasa hivi hayupo.
Yeah.
Naweza kanifananisha sasa hivi yeye ni bodaboda tu Kedi Mnyama na nani na Nelopani.
Okay. Yeah.
Haniwezi sasa hivi, sishikiki.
Yeah. Okay. Labda neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu.
Asishikiki. Mashabiki wazidi kunitazama na wazidi kunikubali, na wanaonichukulia poa wazidi kunikubali, na wale wanaonichukia, wale wenyewe wananichukia mimi, nataka wazidi kunikubali, na nawaombea Mungu mwema tu azidi kuwasaidia, kwa sababu mimi kupata kwao ndo kupata kwangu, kwa
Yes sir.
Yeah.
sababu mimi ndo Beka Young Rapper P4D Mnyama, popote pale najikana, Nelopani hana chochote, kando
Yeah. Okay. Yes.
Yes sir, yes sir.
kando tu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Tulikuwa naye rapper mmoja amazing sana.
Kutoka hapa kwetu Checheni, Kigoma.
Yes, naona ameweza kuweka verse kali ambayo ni verse ambayo ni nzuri sana.
Pia na Kiingereza ameachia hapo hapo.
Na pia na Kiingereza bwana, ushai kuona ni rapper wa kwanza kabisa hapa kambini Nyarugusu kwa kutokea kuingiza verse za Kiswahili, pia anaingiza Kibembe. Nimesikia kama Kifaransa kama sijakosea.
Na Kifaransa ameingiza.
Yes, pia na Kiingereza ameweza kuingiza.
Huyu bwana anatisha sana.
Bwana anatisha zaidi. Bwana, watu kama na hawa ni watu ambao tunapaswa kuangalia kwa jicho la tatu, tusiwatenge, Tuunge mkono bwana.
Yes, na pia bila kusahau ameingiza neno kuhusiana na Nelopani, sijui Nelopani sasa hivi ni boda bwana, inatisha sana.
Eh, bwana.
Yaani ilikuwa before ya yani kama ni kiki fulani ama beef tuseme.
Mimi nahisi-
Mike bwana.
Okay.
Nelopani sasa hivi haniwezi kwa sababu anga zangu ni za juu, kwa sababu mimi mwenyewe natisha kinyama.
Yes.
Haniwezi kwa sababu kimzigo mimi namshinda, natembea, natokea Burundi, natokea Kongo, natokea Kentucky, vitu kama hivyo.
Neno moja- Neno moja kwa Nelopani, neno moja kwa Nelopani bwana, popote alipo.
Ulaya. Ajifanye na ajifurahishe kwa mziki wake wa kambini. Haniwezi kwa sasa hivi.
Bwana.
Nimetokea kitambo tu, si unaelewa? Mimi msanii. Kwa hiyo ajifurahishe na mashabiki, lakini mimi nina mashabiki kibao.
Yes.
Wanaonichukia mimi nawaombea Mungu tu azidi kwa kukomaza.
Yes.
Wazidi wakinikomalisha mimi kwa kunichukia, mimi nazidi kuvuma.
Asante sana, ndio hivyo bwana, na tumefika mwisho wa kipindi bwana. Nyuma kamera ipo director zake ni Diji kama Diji kwenye mic, au sio bwana?
Yes.
Bye bye.
Zidi kufanya makeke kama na hivyo, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi